Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Sasa kuna taarifa moja nilikuwa nimeisoma inasema zaidi ya Wapalestina 700, wengi wao wakiwa watoto, wameuawa kwa kuchomwa moto na jeshi la Israeli walipokuwa wakichota maji tangu Oktoba 2023, mamlaka za mitaa zilisema. Uvamizi wa Israeli unaendelea kuendesha vita vya kiu, utaratibu na vya makusudi dhidi ya watu wa Palestina huko Gaza katika ukiukaji wa wazi wa mikataba yote ya kimataifa na ya kibinadamu, ofisi ya vyombo vya habari vya serikali ya Gaza ilisema. Ofisi hiyo ilishutumu vikosi vya Israel kwa kutumia maji kama silaha ya vita, kuwanyima Wapalestina haki zao za kimsingi. Imebainisha kuwa vikosi vya Israeli vimefanya mauaji 112 dhidi ya wakazi wa Gaza wakichota maji na kuua zaidi ya watu 700, wengi wao wakiwa watoto. Hii yote kuanzia tangu Oktoba 2023. Siku ya Jumapili takribani watu 12 waliuawa wakiwemo watoto 8 kwa kuchomwa moto na Israeli walipokuwa wakisubiri kuchota maji katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat katikati mwa Gaza. Ofisi ya vyombo vya habari ilisema kuwa zaidi ya visima 720 vya maji viliharibiwa kimakusudi na jeshi la Israeli huko Gaza. Mashambulizi kwenye visima vya maji yamewanyima Wapalestina zaidi ya milioni 1.25 kupata maji safi. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, jeshi la Israel limezuia kuingia kwa lita milioni 12 za mafuta kila mwezi, kiasi kinachohitajika kuendesha idadi ndogo ya visima vya maji, vituo vya maji taka, mifumo ya kukusanya taka na sekta nyingine muhimu huko Gaza. Nimeanza kuonyesha hii tu ili nikuonyeshe kuwa usijisikie mnyonge kwa kuona kuwa mbona tumesaidia maji tu. Pale maji yanapokuwa hayapo, thamani ya tone ya maji inaongezeka. Na kama vile niliwahi kuambia tu kuwa hata nilivyokuwa nikiongea nao, vipi maji, anaambia yani ni kitu kikubwa. Angalia idadi yaliyokupa kwa Wapalestina 700. 700 wameuawa katika kipindi cha miezi 21 kwa sababu ya maji. Kama yatawafikia, unawanusuru wangapi? Kwa hiyo kila kitu kina faida yake. Maana yake kuwa Israeli ilikuwa imeangamiza zaidi ya asilimia 80 ya mfumo wote wa maji Gaza, zaidi ya asilimia 80. Kwa hiyo watu wanaopata maji ni wachache, yani huduma ya maji inawafikia wachache ukilinganisha. Kwa hiyo utaratibu wetu unaendelea kama ulivyokuwa awali, unaendelea na tuendelee hapo hapo. Sasa tuendelee na mazungumzo yetu ya kawaida. Na leo, jana leo nimejikita sana kuzungumza kile kinachoendelea kati ya Urusi na Ukraini, kwa sababu huwa ni kawaida. Kama tunapokuwa kwenye mzozo unaokuwa kwenye peak tunaujadili sana, kwa sababu huwa tunaongeza nyama, tunapunguza. Na kama mnavyojua huwa nawaambia kuwa kuna taarifa halafu kuna taarifa mwendelezo, habari mwendelezo, yani inaendelea. Ile taarifa inaweza ikaja lakini ikaendelea. Kwa hiyo kuna wakati inakuja kama taarifa. Kama umenifuatilia jioni, pia nilikuwa nazungumza na idhaa ya Kiswahili ya BBC jioni. Nilizungumza hili hili la kuhusu mabadiliko ya Trump kuelekea upande wa Ukraine au kuelekea upande wa Urusi, mabadiliko ya sera. Na pia muda mchache nilizungumza pia kule YouTube swala hilo hilo, lakini mara zote huwa tunazungumza na tunakutana na mambo mapya, na naweza nikazungumza jambo moja lakini kwa kuelezea kwenye engo nyingi nyingi tofauti tofauti, lakini ni jambo hilo hilo moja bila kukurudia kile nilichokizungumza. Naendelea kukuambia hapo. Sasa tulikuwa tunasubiri, na hata swali la mwisho nililoulizwa BBC kuwa tunategemea Trump atazungumza nini atapokutana na Mark Rutte, yule boss wa NATO, watazungumza nini? Nadhani swali lilikuja kama hilo, na maoni yangu yalikuwa mimi kuwa kuna viwili ambavyo atazungumza, kuwa huenda tukamsikia Trump akiahidi silaha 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 zaidi, au Tukasikia akizungumza kuhusu vikwazo, kwa sababu tayari kulikuwa kuna taarifa ya Lindsey Graham, moja ya maseneta ambao mnaweza nikasema kuwa wamekunywa maji ya Kizayuni ni Graham Lindsey. Akili yake na uwezo wake wa kuchambua mambo, kwa sababu huyu ni lobbying, unajua huyu naye ni katika wale maseneta ambao wanashikiliwa, yani wamekamatwa, hold, wameshikiliwa na mashirika ya Kiyahudi, yani ni lobbying wa mashirika ya Kiyahudi. Kwa hiyo naye amepigwa kabali, na yeye ni moja wa wafadhili waliofadhiliwa kuingia kwenye ofisi za umma kupitia mlango wa AIPAC. Sasa analipa fadhila, yani analipa kile ambacho alipewa. Kwa hiyo unamsikia ni lazima kila wakati mzungumze tuwasikie. Yani tunapowahitaji ni lazima mtoke, kwa sababu mlisaini makubaliano. Ndio maana unaweza ukawasikia wabunge, maseneta kuwa kuna wakati wanachomoka kweli kweli, wanaongea kweli kweli, yani mpaka kuna wakati unakaa unajiuliza, hivi huyu ni mwakilishi wa serikali ya Marekani, ni mwakilishi wa serikali ya Israeli, au ni mwakilishi wa wapi? Kwa sababu anachokizungumza sio kile cha wapiga kura waliomchagua. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukarudi kwenye maneno aliyoyasema Elon Musk wakati anasema kuwa tunataka kuanzisha chama kipya. Alisemaje? Alisema tunataka tuanzishe chama kitachowawakilisha wa Marekani. Yaani achana na Republican, achana na Democrat, lakini tunataka kuanzisha chama kitachowawakilisha wa Marekani. Maana yake kuwa anaamini kuwa mfumo uliopo hivi sasa sio mfumo halisi unaotoa rais au unaoteua viongozi. Sasa ndio anawaambia kuwa Marekani kuwa maanake unajua Musk amekaa siku 130 White House akishiriki siri mbalimbali, na ndio hicho ambacho watu wamekuwa wakijadili kuwa ugomvi wa Musk na Trump unaweza kuwa ni mkubwa zaidi na mbaya kabisa ukaumiza pande zote, kwa sababu Trump ana maamuzi dhidi ya, lakini Musk ana siri zote za mikataba, mikakati, mipango ya nchi ya Trump kuelekea, kwa sababu amekaa siku nyingi sana na siku 130, na zile siku 130 Trump katika watu aliokuwa amewaamini sana wakae pembeni yake alikuwa ni yeye Musk. Kwa hiyo Musk aliposema kuwa ni lazima tuanzishe chama kinachowabeba wa Marekani, ukienda kwenye mtandao wake kule wa X, wakati anaposti alipata uungwaji mkono mkubwa sana, asilimia kubwa watu walisema ndio, ndio tunataka chama kipya, ndio ndio. Na kwenye ile tathmini ambayo niliwahi kukupa ya wapiga kura wa Marekani kabla ya uchaguzi, zaidi ya asilimia 48 walikuwa wanasema hatuna chama, yani hawako Republican, hawako Democrat, kuwa wako ni raia huru, yani ni raia huru ambao hawafungamani na hivi vyama. Kwa hiyo wanaweza wakafanya mabadiliko. Maanake unaweza kutemea kuwa una kundi kubwa na wanaweza wasije wote asilimia 48, lakini bado pia kwenye ile asilimia 28 28 ya Democrat na Republican bado ukamega kule ukawaleta huku upande wa pili kuwa na wenyewe wakaja kwenye maamuzi ya pili. Sasa tulikuwa tunategemea Trump atakuja na majibu tofauti, na hilo ndio limetokea hivyo. Sasa taarifa ya jioni baada ya kikao cha Trump na Mark Rutte, kwa sababu vyombo vya habari vilikuwa vinasubiri, kwa sababu Trump alivyoongea na vyombo vya habari mara ya mwisho alisema kuwa atazungumza na vyombo vya habari kuhusu msimamo wake kuhusu Urusi.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.